Baadaye wakasema na maji kwenye mapafu, lakini walivyonitoa akakuta hakuna maji. Basi ikabidi wananishie dawa za kifua pale basi, lakini akasema inabidi niende Mloganzila Muhimbili kwa sababu ya vipimo zaidi. Ndio kipindi hicho Mloganzila ndo inaanza anza, bado ni haijafahamika sana. Kwa hiyo nikafanywa transfer nikapelekwa Mloganzila, kwa ndo nikaanza kwa matibabu, na kwa ndo nilipogundulika tatizo langu ambayo sasa linanisumbua. Kwa hiyo baada ya kukaa muda mrefu zaidi ya mwaka ndo akagundua kwamba mapafu yangu yamesinyaa, siwezi kuishi bila oxygen au la, basi lazima niende nje nikatibiwe ili nirudi katika hali yangu. Kwa hiyo ndio ambacho kilichotokea mpaka sasa, na ndio kinachopambana nacho kwenye maisha yangu.
Unaniambia umefika Mloganzila. Mloganzila ulikaa muda gani hospitalini na hali yako ilikopo vipi